Kwamba miaka 6 baada ya kukosa kuhudhuria masomo kwa sababu ya ukosefu wa karo, hatimaye mvulana mmoja ambaye aliathirika na shambulizi la kigaidi katika mkahawa wa Dusit D2 mwaka jana hatimaye amepata ufadhili wa masomo ya shule ya upili.
Na Emmanuel Omala ambaye alifanya mtihani wa KCPE mwaka wa 2013 hakuweza kuendelea na masomo yake na akalazimika kutafuta njia za kutafuta riziki hadi wakati wa shambulizi lililomuathiri.
Ben Kirui na taarifa hiyo.
Runinga ya Citizen ilimwangazia Emmanuel Omala ambaye alinusurika katika shambulizi la kigaidi la 14 Riverside na kuachwa na majeraha ya risasi mwilini. Ombi lake likiwa kusaidiwa kugharamia matibabu yake ya 100,000 na ufadhili wa masomo yake ya shule ya upili, ombi hilo likitimia. Na sasa miaka 6 tangu kukamilisha masomo ya shule ya msingi, Emmanuel hatimaye ameona lango la shule ya upili, shirika la mikopo la Okash likifufua matumaini yake ya kukata kiu ya elimu.
Nimefurahi sana kwa sababu Okash wameweza kuingilia kati na kunirudisha shuleni.
This case, we are just here because of the highlight we saw on the media. And if you can see, it's really a very needy case. Even look at the background, it's in dire need.
Emmanuel akiwa na umri wa miaka 21 anaamini kuwa heri kuchelewa kuliko kukosa kufika.
Ndiyo amefika late, lakini haijakuwa late sana. Yeye atie bidii, atafute wenzake, aandike notes zote, bado muda haijaisha sana.
Na nashukuru Mungu kwa sababu haikukuwa rahisi tufike mahali tupo. Nikizidi kurudisha shukurani kwa Radio Citizen ambayo imekuwa ikifuatilia mambo haya kutokea mwaka jana.
Omala alipigwa risasi 7 katika shambulizi hilo alipokuwa katika shughuli zake za kibarua, na hali hiyo ilimlazimu kurejea kwao kijijini Onyonyu, Teso Kusini, kaunti ya Busia baada ya kupokea matibabu, kwani hangeweza kufanya kazi tena. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.